Mtume aliwaambia sahaba kwamba mtaifutuhi ardhi ya Misri siku moja, na hawa watu wa ardhi hii ni watu muhimu sana katika jamii ya Waislamu kwa sababu wamechangia pakubwa kupeleka Uislamu. Mtume aliliona hilo kabla ya wakati huo Uislamu haujaingia katika ardhi ya Masri, hivyo aliwahusia sahaba muifutuhi ardhi ya Masri. Kilichotokea wakati wa ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab, alikuja Amr ibn al-As kwa Umar akamwambia, na kuomba nipe ruhusa kukusanya jeshi Madina, nitoke na wanajeshi niende Masri, nikifika Masri nifutuhi ardhi ya Masri iwe ni daulatul Islamia. Umar hakurudi nyuma, akamwambia chukua wanajeshi watakao Amr ibn al-As, nenda nao katika ardhi ya Masri ili uifutuhi Masri kuwa ni daulatul Islamia. Sayyidina Amr akakusanya jeshi la watu kadhaa, takriban watu 3,000, akatoka nao kuelekea nao katika ardhi ya Masri. Yuko njiani anaelekea huko, Sayyiduna Uthman ibn Affan akapata taarifa Umar ibn Khattab amemruhusu Amr ibn al-As kukusanya jeshi la watu 3,000 waelekee katika ardhi ya Masri. Jambo hili Uthman ibn Affan lilimghadhibisha mno, akatoka Uthman kumfuata Umar, akamwambia kwa nini hukutushauri Umar dhidi ya Amr ibn al-As? Innahu la rajulun yasdaru al-imara, yule Amr ibn al-As ni mtu anapenda tu vyeo, hana nguvu ya kuongoza jeshi wala hana uwezo wa kuliongoza jeshi likaleta ushindi wake. Kwa nini Umar hukutushauri? Sasa mrejeshe Amr ibn al-As arudi na wanajeshi katika ardhi hii ya Madina, vinginevyo watauliwa mno wale watu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab akaandika barua haraka iwezekanavyo, akampa askari wake, akamwambia mpelekee Amr ibn al-As, mwambie barua hii popote atakapoipokea, atakapokuwa, iwe kashaingia Masri, iwe yuko nje ya Masri, arudi na wanajeshi wangu Madina. Ikachukuliwa barua ile ikapelekwa haraka. Amr ibn al-As akamuona yule askari anakuja, akasema huyu askari haji bure haraka hizi, lazima amekuja na oda ya Umar ibn al-Khattab kwamba mimi ni warejeshi wanajeshi Madina, hilo halitawezekana. Amr ibn al-As alipomuona yule askari akipewa barua, Amr anamwambia kaa nayo kwanza, kaa nayo, kwa sababu wakati huo walikuwa bado hawajaingia Masri. Kasubiri Amr ibn al-As mpaka wakaingia zao Masri, alafu akamwambia aliyeleta barua, nipe hiyo barua. Amr ibn al-As akaichukua barua, akasimama mbele ya sahaba wale askari wote, akawasomea, jamani, kuna barua kutoka kwa Umar ibn al-Khattab. Umar anasema ya kuwa turudi katika ardhi ya Madina na tusiingie katika ardhi ya Masri. Hivi sasa tuko kwenye ardhi ya Masri. Je, turudi zetu Madina au tuendeleeni katika ardhi hii kupambana na Warumi katika ardhi hii? Wale wote wakasema haturudi Madina, tushaingia Masri, turudi zetu Madina. Kaifa dhaka ya Amr, inawezekana vipi hilo Amr ibn al-As? Haturudi Madina. Basi kwa sababu Amr alikuwa anataka kauli ya wote ambayo itakuwa kama ni hoja kwake mbele ya Umar, wakawafikiana na wakaingia zao katika ardhi ya Masri, wakasimamisha vita. Wallahi, Waislamu walipigwa hawa, wakamwagwa damu Waislamu hawa, mpaka Amr ibn al-As hana kivuli cha kujizinga wala kujificha, akaandika barua ya radhi kwa Umar ibn al-Khattab, alafu amletee wanajeshi watakaowasaidia wanajeshi wachache ambao wamepata nafasi ya kujificha. Ikaenda barua mpaka kwao. Umar akisoma ile barua hakuwa na budi kumjibu Amr ibn al-As, kwa sababu wale ni sahaba, wale ni wanajeshi wategemewao na Umar ibn al-Khattab. Hakuna namna Umar amsaidie, hata kama alishamwambia usiingie na wanajeshi wangu katika ardhi ya Misri, litakalo kupateni hatuhusiki. Hivi ndivyo alivyomwambia Umar, lolote litakalo kupateni hatutawashiriki, yani hatutakuwa pamoja na nyinyi. Lakini Umar ibn al-Khattab moyo wa huruma ukamjia, akaona bora wapeleke wanajeshi pale. Akawaita askari wake wanne, akiongoza Ubada ibn Samit, akiwepo Abu Ubaida, akiwepo katika wanajeshi wale na baadhi ya wanajeshi ambao takriban wanne kwa idadi yao, na hata Saad ibn Abi Waqqas naye alikuwemo katika wanajeshi na wengine. Wakapewa kila mwanajeshi mmoja kwenye wanajeshi hao wanne aongoze jeshi la watu 12,000. Kwa hiyo Sayyidina Ubada ibn Samit kapewa watu takriban 12,000, na takriban watu 3,000. Sayyiduna Abu Ubaida naye kapewa takriban watu 3,000, na Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas akapewa takriban watu 3,000 na sahaba mwingine wanne akapewa takriban watu 3,000 wayaongoze haya majeshi ya watu. Kwa idadi yao watakuwa ni 12,000 walioondoka kule katika ardhi ya Madina kwa wakati ule, wakaingia zao katika ardhi ya Masri, wakakutana na Amr ibn al-As na idadi ndogo ya wanajeshi ambao walibakia, wengi waliuliwa na Warumi. Kwa hiyo wakakaa kikao, hawa askari wanne viongozi wa msafara pamoja na Amr ibn al-As wakapanga kuwa kabla ya kumpiga Mrumi watoke wamfuate Muqawqis ambaye ni mfalme wa Misri, wazungumze naye, wakikubaliana naye wampige Mrumi na wamtoe Mrumi katika ardhi hii. Akikataa watawapiga wa Masri na Warumi, alafu Masri itachukuliwa iwe katika mikono ya Waislamu. Basi makubaliano yao, Amr ibn al-As akamteua Ubada ibn Samit kwamba wewe ndio utakayekwenda kuzungumza na Muqawqis. Wakatoka wanajeshi takriban kadhaa wasiopungua idadi ya watu 10, wakaenda mpaka kwa Muqawqis mfalme wa Misri. Wakifika kwa Muqawqis, Ubada ibn Samit akasimama anazungumza na Muqawqis, akamwambia sisi tuko hapa kwa lengo moja tu peke yake, tukusaidieni nyinyi mtoke katika utawala wa Warumi ili wasiendelee kuchukua thamarati zipatikanazo ndani ya ardhi hii ya Misri, na wasichukue elimu yenu ambayo muhimu katika daulatul Islamia. Kwa hiyo tuko hapa kwa lengo hilo, tupe idhini yako tupambane na Mrumi ili tupate kumuondoa. Muqawqis akamwambia Ubada ibn Samit, akamwambia liyataqaddama man huwa abyadu minka launa, na kuomba tu ulipokaa uondoke, akae mtu mweupe, wewe mtu mweusi. Inna launaka tahabu alai, yani rangi yako inanitisha, siwezi kukutizama vizuri, na sauti yako kaannahu laythu yabdu, sauti yako ni kama simba anayenguruma. Liyataqaddama man huwa abyad wa afdala min, akae mtu bora na mtu mweupe hapo katika sehemu uliyokaa. Ubada ibn Samit kwa mtu mweusi, tena weusi wake ulikuwa ni weusi wa kiza, lakini alikuwa ni alimun inda ashabi nabii, ni mwanachuoni mkubwa katika masahaba wa Mtume. Baadhi ya watu walijaribu kutaka kumkashifu, wakasema inna Ubada idha jalasa kaannana raaina alghuraba jalasa baina nnas. Anasema watu waliowahi kumkashifu Ubada kwamba tukimwona Ubada amekaa na watu basi huwa tunadhani kunguru aliyezungukwa na watu, wakimtukana matusi kama haya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la fadla liajamiyin wala liarabi kullukum adam wa adama min turab, hakuna ubora wote kwa mweusi, mweupe, mzungu, mwepale, Mwafrika na popote atakapotokea, nyote ni wanadamu na mmetokana na udongo tu. Basi Ubada ibn Samit anawatizama wale watu wa nyuma ambao yeye amepata idhini yake kutoka na hawa watu kwa nyuma. Ubada akamwambia, wallahi nahnu qaumun, sisi ni watu ambao la nubtilu bialwanina bilaunina, ni watu ambao hatubatilishani kwa rangi zetu wala hatubaguani kwa jinsia tunazotokana nazo. Sisi ni kaumu ya watu tunamfadhili kila mtu ambaye ana fadhila yake katika Uislamu. Haijalishi awe ni mkubwa ana cheo gani au ni mdogo ana cheo gani. Kama ni mwenye nguvu katika jamii ya watu, mara kwenye Uislamu hufanya kuwa ni dhalili, na yule kwenye jamii ya watu akaonekana ni dhalili, mara katika Uislamu huchukuliwa kuwa ni mwenye nguvu zaidi. Hakuna mtu ambaye ana nguvu kwa mwenzake wala ni dhaifu kwa mwenzie. Sisi tuko katika hadi sawa. Haya ndiye alituachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatuondoshia ubaguzi na tabia ya kuwadharau watu wengine. Na kama kauli zako wewe Muqawqis zitakuwa ndio namna kama hiyo, sanaakhudhu minkum diyatan, wallahi tutakupigeni shingo zenu na tutachukua dia kwa lazima hapa. Toa idhini tuwapige Warumi au tuwapige nyote. Muqawqis akashtuka maneno makali yatokayo kinywani mwa Ubada ibn Samit. Wewe mtu abdu na ujasiri wa kuzungumza namna hiyo? Anasema lilislam la ubudiyata fiha, alibada haqqun lillah. Katika Uislamu hakuna utumwa. Kama utumwa basi una haki sisi tumfanyie utumwa huo Allah subhanahu